Bado vichwa, mioyo na matazamio ya wengi kwa sasa wanaifikiria fainali ya pili ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo wananchi Yanga Afrika watakwenda kujiuliza ugenini mbele ya USM Alger kutokea kule nchini Algeria. Sebuleni kwao katika dimba la Benjamin Mkapa waliwaruhusu kupoteza mchezo kwa magoli 2-1. Sasa itakuwa katika mazingira ya namna gani pale ambapo watakwenda ugenini, licha ya kwamba wananchi msimu huu pia wamekuwa bora kwenye baadhi ya michezo ambayo wamecheza ugenini. Je, itakuwa nafasi yao kunyakua ubingwa akiwa kwenye sebule ya Waarabu, ama ndo vile tena watakuta watu wametandika mswala na mikono juu namna hii? Ni jambo ambalo tunasubiri kuona, lakini tupate tathmini kuelekea kwenye mchezo huo kutoka kwa tangazaji la kandanda kutokea shirika la utangazaji Tanzania TBC, NAZARETH UPETE, ambaye yeye atatuambia namna ambavyo vile alivyoshuhudia Yanga Afrika katika dimba la Benjamin Mkapa, na je, kujiuliza kwao kule katika uwanja wa ugenini, maswali yake yanaanzia wapi? Jina langu na Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet Mipango. Karibu tuzungumze na NAZARETH UPETE. Bana, shwari?
Ya, alhamdulillah.
Mambo mazuri.
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anajalia heri. Tupo vizuri.
Wanasemaje TBC?
Hapa fresh, ukweli na uhakika.
Kweli na uhakika. Bana, matarajio ya wengi nafikiri hata kama ingekuwa matokeo yasingekuwa vile, lakini wengi hawakufikiria nafikiri Yanga Afrika kupoteza katika dimba la nyumbani, hususan matokeo waliokuwa nayo kwa msimu huu. Tuanzie hapo kwenye kile ambacho kimetokea Benjamin Mkapa. Wewe uliamini kile kilikuwa kinawezekana?
Bahati nzuri au mbaya kwa sisi tunaotangaza mpira, huwa tunaenda tukiwa tunajua kwamba mpira ni dakika 90 na yoyote ana nafasi sawa ya kupata matokeo ya ushindi. Ndio maana inaweza ikawa ni surprise, lakini sisi huwa tunakuwa tumeshajiandaa hivyo. Ni sisi tu kuangalia kwamba unavyoenda kutangaza mechi yenyewe, wanaokusikiliza wanatarajia kitu gani. Ukishatazama hilo, the rest tunaenda kutangaza kulingana na vile ambavyo itakuwa inatokea. Kwa hiyo kwenye mpira wa miguu sisi huwa tunajiandaa kwamba lolote linaweza likatokea. Ndio maana hata wakati Yanga amefungwa goli, mimi binafsi nilikuwa nafikiria zaidi wale watu ambao wapo pale na wale wanaosikiliza. Wengi sana walitamani Yanga Afrika ishinde, na ni watu wachache ambao wangeamini kwamba Young Africans atapoteza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini definitely haikuwa ngumu kwangu kuweza kuitangaza mechi ya namna ile, kwa sababu muda mwingi Yanga walikaa wakiwa nyuma kwa bao moja muda mwingi sana mchezoni, kutoka dakika 30 mpaka dakika karibia 80, Yanga walikuwa nyuma. So kwangu haikunisumbua na ni kitu ambacho tulikihandle the same, lakini watu wengi hawakutarajia kwamba inaweza katokea vile.
Inaweza kuwa miongoni mwa mechi mbaya ambazo Young Africans wamecheza kwa msimu huu kwenye zile ulizozitangaza ama kuzishuhudia.
Kwenye mechi ambazo mimi nimetangaza za Young Africans, nafikiri amepoteza, hii ni mechi ya pili. Mimi nilitangaza Yanga akipoteza kule kwenye michuano ya Mapinduzi kama nakumbuka vizuri. Kama nakumbuka vizuri alipoteza kule kwenye michuano ya Mapinduzi. Lakini pia nikaja nikatangaza hii mechi ambayo alipoteza juzi. The same pia mimi nimekuwa na bahati nzuri, sijui kwa sababu upande wa Simba mechi ambayo nilitangaza akapoteza, hakuna mechi mimi ambayo nimetangaza Simba akapoteza msimu huu. Hakuna hata moja. So
Wananchi inabidi wakufikirie kwa mara nyingine tena.
hamna, yaani ndio inatoka kamba huwa inakatikia pabaya. So
Unajua kwamba mashabiki wamekuwa na zile anatangaza fulani, tumeisha. Unajua ile?
hamna, mimi kwa sababu ukizungumzia nimetangaza mechi za Simba nyingi, nimetangaza mechi za Young Africans nyingi pia, lakini Young Africans wamepoteza Mapinduzi na Simba pia nilipotangaza napoteza Mapinduzi kwa sababu michuano ya Mapinduzi nilitangaza yote mwenyewe. Yes. Kwa Simba na Yanga wote nimewatangaza kupoteza Mapinduzi, lakini huko kwenye ligi hawajapoteza mechi yote. Yanga Africa nilikuwa nao kwenye mechi ya nusu finali dhidi ya Marumo Gallants kwenye uwanja wa Mkapa, na nilitangaza wakati wanaenda kushinda bao 2-0. So nafikiri ni hivyo, inawezekana tu ni siku ambayo kamba imekatikia pabaya, kwa sababu mimi pia nilikuwepo nao wakati wanachukua ubingwa pale Chamazi dhidi ya Dodoma, pia nilikuwa nao kule Singida wakati wanaenda nusu finali. So sidhani kama inawezekana na uhusiano wote, lakini naamini tu kwamba ni mechi ambayo haikuwa mbaya kwa upande wao, kwa sababu mimi ukiniambia mechi ambayo Young Africans ameshinda lakini ama amesare ama wherever, lakini hakuwa na mwenendo mzuri wa mechi, nafikiri ni mechi ya Dodoma. Alikuwa na mechi ngumu pale Chamazi ambayo alichukulia ubingwa, lakini pia Nilisafiri na Young Africans, nakumbuka kuna mechi walipata wakati mgumu sana, sikumbuki ilikuwa ni mkoa gani, lakini kuna mechi walipata wakati mgumu pamoja na nafikiri ilikuwa ni Mwanza ile dhidi ya Kagera,
Ya Geita Kagera goli 1-0.
Yes, nafikiri ni ile, lakini the rest games zao nyingi walizocheza zilikuwa sio ngumu, na labda ambayo walicheza vibaya nikiwa naitangaza ni ile ya dhidi ya wale Club Africain katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bila bila.
Yes, ile ilikuwa ni mechi ambayo hawakucheza vizuri na pengine walistahili kufungwa kwenye mchezo ule, lakini iliisha vile. Kwa hiyo sidhani kama kuna mechi hii ya juzi kama wamecheza vibaya. Naamini matokeo yalikuwa mabaya katika siku waliocheza vizuri wakiwa comfortable.
Wana nafasi gani ya kujiuliza ugenini?
Kwenye mpira wa miguu hakuna neno haiwezekani. Kwenye mpira wa miguu tunasema ni ngumu, lakini mimi bado naamini kwamba Young Africans alivyocheza juzi hatacheza vile. Nimeshawahi kumuona Yanga akicheza vibaya kuliko alivyocheza juzi, lakini alivyoenda away akacheza vizuri sana. Nitakupa mfano mwepesi tu. Wakati wanacheza Yanga na Etoile du Sahel hapa kwenye uwanja wa Mkapa mwaka 2014, walisare 1-1. Yanga alivyoenda kule alipoteza bao 1-0, lakini Etoile du Sahel walikuwa wanaomba mpira uishe. Yes, na Yanga kwenye mchezo ule walikosa key players wao kwa sababu mechi ile Pasheman na Mrisho Ngassa ndo waliongoza safu ya ushambuliaji. Kwenye kiungo alisimama Saidi Juma Abdallah Makapu. Mechi yake ya kwanza kubwa anacheza Saidi Juma Makapu ni kule dhidi ya Etoile du Sahel. Lakini walimkosa Haruna Niyonzima, wale wakosa wachezaji wao wengi wazuri, Kelvin Yondani, Amisi Jocelyn Tambwe na nani. Wote wale walikosekana kwenye mechi.
Yanga kampa tena.
Yes, ilikuwa bado haijakolea ile yenyewe, ilikuwa ndo inaanza kutengenezwa.
Mchanganyiko sasa
Kwa sababu hata Donald Ngoma alikuwa hajasajiliwa, Kamuso alikuwa hajasajiliwa, alikuwa na Master Abu Telela. So ni timu ambayo inaweza kafanya vibaya hapa, lakini kaenda away ikacheza vizuri. Nakumbusha pia kuna mechi walicheza dhidi ya El Ahly hapa. El Ahly wakajifunga kupata goli la kusawazisha. Yaani Yanga alipata goli la kusawazisha kwa sababu jamaa walijifunga baada ya mpira wa kichwa wa Vincent Busu. Kwa walivyoenda kule Yanga kafungwa 2-1, lakini kila mmoja anaweza kukumbuka hakuna mechi ambayo Yanga amecheza vizuri Uarabuni kuliko ile, labda na ile ya matuta ambayo Yanga aliondoka kwa matuta. So haiwezi kuwa mechi rahisi hivyo, lakini mimi uhakika mdogo niliokuwa nao ni kwamba Yanga watacheza pengine tofauti na walivyocheza Dar es Salaam. Inawezekana, unajua kuna mazingira ambayo mtu anaweza kaenda akacheza kwenye uwanja wa nyumbani afu akajiona mgeni. Sio kama unanielewa.
Kwa kivipi yani?
Uliona kwanza mazingira ya kuingia. Yanga waliingia kwenye mlango tofauti kidogo. Wanaingia kwenye mlango ambao umeandaliwa maalum kwa ajili ya timu zote kupita. Hii ni finali. Kuanzia graphics, namna palivyotengenezwa na kila kitu. Unajua kuna mazingira ambayo sio familia kabisa kwako.
Sasa
Namna ambavyo unaweza kaihandle ile pressure. Sitaki kuamini kama walifungwa kwa sababu ya yale mazingira, ila naamini kwamba tension iliongezeka sana. Ukija namna ambavyo wameshuhudia watu wamejazana mle ndani, sijui kama mwalimu aliweza ku accommodate ile pressure, kwa sababu vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika, kuna muda fulani wachezaji wa Yanga walikuwa wanaonekana kama hata wao ni waoga kiasi kuweza kutenda.
bado nao wanashangaa.
Yes, yani namna ya kucope na ile pressure nafikiri kulikuwa na upungufu kiasi. So sijui namna gani mwalimu ambavyo ataenda ku accommodate kwenye mechi ya away, lakini mimi naamini zaidi Yanga Afrika wanaweza kacheza vizuri away kuliko walivyocheza kwenye uwanja wa nyumbani, ingali ni ngumu kupata matokeo yale ya ushindi wa goli 2-0, lakini hii ni football, chochote kinaweza katokea na muda wowote, na naheshimu sana principles za mpira wa miguu kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaja ukacheza vibaya ukiwa nyumbani na pia ukacheza vibaya ukiwa away. Zote ni probability.
Pengine kama imekuwa kidogo na tension kwenye maandalizi haya ya fainali ya kwanza ambayo yanazidi fainali ya pili ambayo ile kuna maandalizi pia ya kutoa zawadi hususan ya kumpata bingwa. Sinaweza pia kuwa miongoni mwa changamoto mara mbili ya hii ambayo ilikuwa hapa Benjamin Mkapa.
Kuna utofauti wa home feeling factor na total away feeling factor. Yaani ukiwa ugenini, Yanga anajiona yupo nyumbani, lakini kitendo anachokiona anaona leo kweli hii ni mechi kubwa hii, umeona?
Kila anachokiangalia.
Lakini ukienda away, yaani unajiona kwamba mi kweli nipo away, sasa nimebaki mimi kucheza kujitoa kwa 100%. Ni mazingira tofauti. Nitakupa mfano mwepesi. Wakati Yanga anacheza na El Ahly, El Ahly waliingia mashabiki pale Burj Al Arab 25,000 tu ndio walioruhusiwa kuingia.
Lakini wale wale 25,000 walikuwa ni zaidi ya siku hapa kwa Mkapa wafika 100,000. Yaani mashabiki wale wale 25,000
Wale wale wachache 25,000 ambao kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ungewatafutia kijijukwaa fulani hivi.
hawahitaji 25,000. Kwa Mkapa hapa wapeleke 300 tu, wanasepa na kijiji chao. Uliona kwenye mechi ya Simba hapa dhidi ya Wydad, wale Ultra Savant walikuwa 300 tu, lakini waliwafunika karibu 40,000 na walioingia pale kuja kutazama mpira huu. Sisi tuna watu wanaokuja kutazama mpira, sio watu wanaokuja kushangilia.
Sawa sawa.
Watu wetu wanashangilia kwa matukio, lakini kitendo cha Yanga kwenda kukutana na watu ambao watakuwa against now sometimes ni motivation, kwa sababu Yanga alikutana na wale watu wa Club Africain ni watukutu kuliko unavyofikiria. Piga mpaka mawe, piga mpaka chupa na vitu vingine kama hivyo, lakini Yanga bado akaweza kumanage ile pressure. So naamini hivyo kwamba naweza kawa na wakati mzuri. Monastir pia haikuwa tempa ndogo ile. Ukienda kwa El Hilal Omdurman, nafikiri tutolee mfano mwepesi huo. Unaweza kuzungumza miongoni mwa timu ambazo zina mashabiki vichaa wa mpira ni El Hilal Omdurman. Lakini alivyofika kule Yanga alicheza akiwa comfortable, pamoja na kufungwa alicheza vizuri kuliko akiwa uwanja wa Mkapa. So inawezekana kabisa ku accommodate pressure ya away kuliko pressure ya nyumbani.
Lawama imekuwa kubwa sana kwa mwalimu Profesa Nabi, kama vile hakuangalia selection ya kikosi kulingana aidha na mazingira pamoja na mpinzani wenyewe. Unaweza kuwa sehemu ya hao wachache.
Nabi ndo ameiongoza Yanga kushinda. Nabi huyo ndo amepoteza dhidi ya Monastir akaja akashinda nyumbani. Ni Nabi ambaye alipoteza dhidi ya El Hilal akaja huko kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Na ni Nabi ambaye ameshinda mechi nyingine zote ambazo ameiongoza Yanga Afrika. Sio hakuna usajili mpya uliofanyika. Ni hawa wachezaji aliokuwa nao ndo alikuwa anawatumia. Ikiwa walimuita profesa wakati anafanya subs zinazoleta matunda, ndivyo wanavyopaswa kumuita profesa wakati ambao pia anapoteza. Sio sawa kumlaumu kwa sababu yeye ndo anayeshinda na wachezaji camp, yeye ndo aliyewapanga kwenye mechi zilizopita na yeye ndo anayewajua wachezaji wake. Ni kitu cha ajabu leo shabiki kuja kusimama kusema kwamba Nabi hakuwa na uchaguzi mzuri wa kikosi, wakati hao hao ndo wamekuwa wakimpatia matokeo na hao hao mashabiki ndo wamekuwa wakimsifia Nabi kwamba anafanya rotation kubwa. So mpira wa miguu huwezi ukashinda wewe kila siku. Kuna wakati ambao wewe unaweza uka approach mechi yako na opponent akaku approach vizuri kuliko wewe ulivyomu approach wewe. That is a football. Na wakati mwingine unaweza uka approach vizuri, wenzio wakawa na quality kubwa kuliko wewe na wameku approach vizuri, kwa hiyo wakakushinda kupitia quality walio approach, lakini pia quality walio nayo. So mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa kimbinu. Huwezi ukashinda wewe kila siku, wewe kila siku. Even Sir Alex Ferguson anapoteza mechi. Juzi Pep Guardiola akapoteza mechi ya mwisho wa msimu, lakini pia amepoteza mechi nyingi tu msimu huu. So huwezi ukawa unashinda kila siku. Kuna siku utapoteza. Ni siku ambayo unapaswa kuwa makini kwa sababu hii ni fainali ya kwanza kwa Yanga Afrika. USM Alger hii ni fainali yake ya tatu kwenye michuano hii. Amecheza klabu bingwa mara mbili, amecheza hii ya kwanza ya kombe la shirikisho. Haiwezi kuwa rahisi. Huyu ana experience, ana exposure, ana kila kitu. Wachezaji wao saba walikuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa Algeria kilichofika fainali za CHAN, kapoteza bao 1-0 dhidi ya Senegal. Wanacheza fainali ya pili ndani ya miezi isiyozidi 4. Huwezi ukawa na exposure sawa na mchezaji ambaye fainali yake ya mwisho alicheza 2018, Juma Shaban, nao ni wachache. So kuna utofauti mkubwa yani baina ya Yanga Afrika na wao, lakini utofauti huu unazikwa na game approach. Ndio maana hata ndani ya kiwanja hatukuona utofauti mkubwa wa Yanga dhidi ya USM Alger. Utofauti uliotokea ni wa kimatokeo, lakini kiuchezaji the same. Wale walikuwa wanatumia mipira mirefu, Yanga walikuwa wanatumia mipira mifupi. Ikaja ikatofautishwa pia kwamba kwenye approach yako ya mpira mfupi haiwezi kufanikiwa kwenye hali ya uwanja kama ulivyo. Bahati mbaya pia sijui kama Yanga walijiandaa na ile hali ya hewa, kwa sababu wao ndio walioonekana kuteleza kuliko wageni. Nilikuwa naangalia picha moja ya Dickson Job, nikawa naangalia wakati anaenda kucheza ile tackling ambayo ilizaa faulo ya goli la kwanza. Kuna picha moja ilitembea sana, ukiangalia kwenye akaunti ya Yanga ipo. Ile picha kiatu cha Dickson Job alafu ukitazama na kiatu cha yule mchezaji aliyochezewa foul, unaweza ka notice kitu kwenye level ya meno waliokuwa wanayatumia.
Sasa
Hayajapishana sana, lakini kuna utofauti wa yale meno.
gani anamsaidia sasa?
Yes, yani yule akisimika mguu chini, mguu unatulia na ni rahisi kuunyanyua kwa sababu ni tope.
Lakini huyu mwingine aliyevaa kiatu chenye meno mafupi akienda hivi lazima kitateleza. Nafikiri uliona kwa Bernard Morrison.
Sasa
Alikuwa anatumia kiatu fulani hivi, nafikiri ni cha Adidas kama nimeangalia uzuri, ambacho kina meno mafupi. Ni kiatu kizuri sana kwenye uwanja mkavu ama kwenye uwanja ambao haujaloa. Lakini kwenye uwanja ambao ukipiga mpira hivi ni slippery pitch, lazima utateleza tu. So ndio maana kuna muda fulani uliona anateleza, yani unaweza kufikiri amevaa raba ya disco hivi, raba ile ya kawaida, raba ya mtoko. Sababu ile ukivaa lazima utateleza tu.
Lazima uteleze.
Lakini kiatu chenye meno marefu hautateleza, utakita. Ukifika pale sehemu ambayo unataka kuteleza kitazuia.
Sasa
So nafikiri hata kwenye uchaguzi wa viatu na kila kitu. Nitakumbusha matukio. Aliteleza Kibwana Shomari, aliteleza Bernard Morrison, aliteleza Mayele, aliteleza Djigui Diarra tena kidogo alete Kashikashi, aliteleza Mwamnyeto, aliteleza pia Kibwana mwenyewe.
Diarra.
Mchezaji ambaye mimi sikumuona kwenye matukio mengi ya kuteleza kwa Yanga, nafikiri alikuwa ni Mudathir Yahya, sikumuona kabisa kuteleza, sikumuona Yannick Bangala kuteleza, lakini the rest wote walikuwa wanateleza.
Sasa wote wanateleza.
So inawezekana hawa wachache walikuwa na viatu sahihi, ama inawezekana walikuwa wanakimbia kwa timing kiasi ambacho anajua kwamba nikitupa mguu namna gani ninavyoenda kuusimika siwezi kuteleza. So nafikiri maandalizi pia yalipaswa kuangalia eneo hilo. Wenzetu wao wana viatu maalum vya kuchezea kwenye slippery pitch ambavyo ni tofauti na vya kuchezea kwenye pitch ya kawaida.
Sasa kuna namna gani Yanga ilikuwa inamhitaji na bado itaendelea kumhitaji Khalid Aucho?
Mamlaka ndani ya eneo la kiungo. Unajua, angalia goli la pili. Mpira mrefu umepigwa, Joyce Lomalisa anakuja na ruka tiktaka, mpira haufiki mbali. Hapa katikati ni nani ambaye anakuja kuokota mpira? Ni nani ambaye ni kiongozi ndani ya kiwanja? Yaani Bangala amefanya kazi nzuri sana kwenye mchezo huu, lakini Yanga walikosa mtu wa kuifanya timu iwe na mamlaka ya kuondoka eneo moja kwenda eneo jingine. Unajua Aucho ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza sionekane akiwa ndani ya pitch, akaonekana siku ambayo hayupo kwenye pitch. Nani anaiamrisha timu iondoke kwenye mstari wake kwenda mbele? Nani ambaye timu ikipoteza mpira kule wana spare man wa kubaki kwenye eneo lake kulinda back four? Muda mwingi ulikuwa unamuona Mudathiri kwenye eneo la kupigia cross. Yaani Bangala nafikiri alipiga cross kama tatu, kitu ambacho huwezi ukakiona kwa Aucho. Aucho akisogea mbele ni mara chache mno. Na haendi mbele sio kwa sababu hawezi kwenda. Haendi mbele kwa sababu hana uhakika ni nani ambaye amebaki kwenye eneo lake. So kuna muda ulikuwa unamuona Mudathiri yupo kwenye pembe ile, Yannick yupo kwenye pembe hii. Hapa katikati kuna distance kubwa sana baina ya mabeki na viungo. Hii distance inayoachwa ndo Aucho huwa anakuwepo mara zote. So Yanga walimkosa kwenye eneo hilo. Authority ndani ya kiungo, lakini pia mchezaji kiongozi ambaye anaweza kangamua mwenendo wa opponent kwamba hapa wakija hapa inaweza ikawa ni riski ya moja kwa moja. Yeah.
Tayari hatukuwa naye tena kwenye mchezo mwingine ambao huo ndio mchezo wa maamuzi. Nini ambacho pengine katikati kinaweza kikawasaidia?
Kuna maelekezo ya ndani ya kiwanja ama in game instruction kadri mchezo unavyoendelea. Unaweza kumwambia wakati Mudathir anaenda, Bangala unapaswa kubaki. Hicho ni kitu ambacho mwalimu kama na wachezaji ambao hawakumbushani hivyo wenyewe ama hawakumbuki wenyewe, mwalimu anaweza kusaidia kutoka kwenye benchi. Lakini mchezaji mwingine ambaye wengi wanaweza sinielewe ni Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ana nidhamu kubwa sana eneo lake la ulinzi. Wengi hawatanielewa kwa sababu huwa wanamuona zaidi kwenye eneo la kupiga back pass, huwa wanamuona zaidi kwenye eneo la kutokimbia sana.
Wengine wakisema yuko slow.
Yes, wengi wanasema yupo slow. Unaenda kufanya haraka ukiwa na wachezaji wa namna gani?
Sasa
Unapofanya hiyo haraka, unakuwa na nani ambaye anaweza kawa ana haraka kila sehemu? Sababu Zawadi alishajua kwamba yeye hayupo speed. Anachokifanya ni kulinda eneo lake tu. Kana nidhamu ya eneo, kana eneo lako la msingi. Lakini kama hawezi kumtumia Zawadi, absolute hawa hawa waliopo ni swala la kuwapa maelekezo kila mara, kuwakumbusha, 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 kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni psychological game. Kuna wakati ambao ni mental game. Kuna wakati ambao mchezaji anajisahau, anatoka kwenye ile hali ya ubinadamu wa kawaida, anahama, anaweza kawa mnyama. Na ndio maana kuna wakati unaweza ukashangaa mchezaji ameenda kumpiga mtu teke, ukimuuliza anakuambia mimi mwenyewe sijui ilikuwaje pale, lakini amehama kutoka kwenye akili ya kawaida, fikra za kibinadamu, anaenda kuwa mnyama, anararuka akili. So Kitendo kile ni vitu ambavyo una expect viweze kutokea ndani ya mchezo.
Pengine kuelekea kwenye mchezo, wengi sasa wanadhani ni namna ambavyo mwalimu anapaswa kutengeneza kikosi zaidi cha ushambuliaji. Wengi wakitolea mifano kwamba wale wakina Lomalisa inabidi wakaanze, Juma Shabani kulia inabidi akaanze, the same kwa Moloko, Bernard Morrison, pengine na nyongeza wachezaji kadhaa kwenye eneo la katikati. Unadhani hiyo itakuwa mbinu sahihi ya kuwafanya Young Africans kupata matokeo ugenini?
Ukiniuliza swali hili nitasema Yanga Afrika wanahitaji kuwa na nidhamu nzuri sana ya kujilinda. Wanahitaji kuwa na mbinu bora sana ya kujilinda. Labda tunaniuliza wanalinda nini? Wameshafungwa 2-1. Wanahitaji kushinda kwa matokeo ya lazima. Kama Yanga watatanguliwa kufungwa goli, fainali itaharibika kabisa. Ndio itakuwa yani ni rahisi sana wao kuondoka mashindanoni. Lakini kama Yanga atavumilia kuto kuruhusu bao, possibility ya yeye kwenda kwa attack ni kubwa. Niambie, if wanafungwa magoli mawili ndani ya dakika 10 za mwanzo, biashara itakuwa imeisha? Hapana. Maana watalazimika kushinda 4-2. Watafute magoli manne ndani ya dakika 90. Ni ngumu. Lakini kama wao watakuwa bora kwenye kuzuia, watakuwa wana wastani mzuri wa kwenda kwa attack. Hesabu nzuri zinaanzia kwenye kujilinda. Yanga Afrika unakumbuka walivyocheza na El Hilal Omdurman. Yanga walienda kwenye mchezo ule wakawa wanahitaji goli, lakini wakatangulia wao kufungwa, and the rest ilikuwa ni El Hilal kulinda tu kila alichokipata. Yanga Afrika walienda wakitafuta goli dhidi ya Club Africain, wakazuia kwa nidhamu kubwa, wakalipata goli, wakalinda goli, wakawa wameshinda mechi. Ndivyo football inavyotaka. Football ni zaidi ya mbinu ambayo watu wengi wanaiona. Football inataka mtu utimize kwanza basics zako kabla ya wewe kwenda ku attack tu bila mpangilio. Angalia kwanza na watu wanaoweza kulinda, sababu wale wanaweza kukupiga counter tu, wewe ukaenda na watu wote wanaoenda kushambulia. Hawa watu wana mchango gani wakati wa kujilinda? To me sioni kama Nabi ana haja kubwa ya kubadilisha script kubwa. Nafikiri anaweza kaenda na huyo Bernard Morrison akala mbavu moja kwa ajili ya kumsaidia ku attack, mbavu nyingine akala labda Jezi Moloko, Mayele akabaki pale juu. Hao watu watatu kazi yao itakuwa ni kwenda kwa attack tu, lakini hawa viungo waliopo wanaobaki wamsaidie pia, wawasaidie hawa safu ya ulinzi. The rest sitarajii mabadiliko makubwa, kwa sababu ukienda ukabadilisha moja kwa moja script unaweza ukashangaa baada ya kwenda kwa attack, sasa wewe ndo umekuwa mtumwa pindi unapopoteza mpira.
Wengine wanasema mbinu nzuri ya kujilinda inabidi ushambulie.
Ni kushambulia kwa mipango, sio tu kwenda kushambulia ukiwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kushambulia wakiwa na mpira, wakikosa mpira hawawezi kushambulia. Ni lazima uwe na watu wengi wanaofanya pressing, lakini pressing yenyewe wanafanya wakiwa na mpira, wakiwa bila mpira. Je, ukiwa na Bernard Morrison, ukawa na Tuisila Kisinda, ukawa na Kennedy Musonda, ukawa na Mayele ndani ya kiwanja, wote hao watakupa hiyo faida? Bila shaka utakubaliana na mimi kuwa hakuna. Kwa hiyo kama hawezi kukupa hiyo faida, maana kunahitaji watu wengi ambao wanacheza kwenye maeneo yote, timu ikiwa na mpira na timu bila mpira. Kuna mtu mmoja anaitwa Salum Abubakar Sure Boy. Ni mchezaji mzuri sana kucheza kwenye timu dhidi ya timu inayocheza kwenye space, ambao ni mchezo kabisa wa Waarabu. Uliona dhidi ya Africain alivyoshine, uliona dhidi ya Monastir, uliona dhidi hata El Hilal namna ambavyo alikuwa anatengeneza nafasi nzuri ya kunyumbulika. Huwezi ukapata kile unachokihitaji bila kuwa na mchezaji wa aina hiyo. So nafikiri ni mechi yake, ni mechi nzuri ambayo anaweza ka display, lakini ili a display vizuri ni lazima kuwe na watu ambao watamsaidia ku back up kile ambacho anakidisplay.
Bado tutasema kwamba Yanga eneo la katikati ndio pengine linaweza likaamua mchezo huo.
Yes, definitely. Watakavyocheza kwenye eneo la kiungo wataamua pamoja na ushambuliaji, kwa sababu huko kwenye safu ya ulinzi Yanga hawana matatizo mengi. Nafikiri ni mipira tu ya set piece, lakini ukizungumzia kwenye mipira mingi ya build up wanajitahidi sana kucheza kwenye nafasi. Ni magoli mawili tu wamefungwa build up ya kawaida dhidi ya Ranga Chivaviro na ile juzi la pili ambalo waliteswa sana pale kwenye goli, lakini the rest wamekuwa wakizuia vizuri sana. So organization yao kwenye safu ya ulinzi haiwezi kupuuzwa kwa sababu ya kuruhusu magoli mawili. Organization yao ni nzuri, ila eneo la kiungo kwenda mbele ndiko ambako wanapaswa kuwa makini.
Kwa sababu kwenye eneo la magoli wanakosa magoli mengi, eneo la kiungo wanaruhusu mianya mingi, lakini pia kwenye kuattack wanatengeneza wakiwa slow sana, wanapaswa kureact faster.
Unawadai Yanga kwa hapa walipofika?
Hapana, binafsi nafikiri hata wao wenyewe wanafahamu kwamba malengo yao waliotuambia sisi wote ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, kama nakumbuka vizuri.
Ya klabu bingwa.
Yes, ya ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa.
Baada ya kutoka kule wakaja wakasema wanaitaka robo finali ya kombe la shirikisho. Wamefika finali. Nothing. Hakuna ambacho naweza nikasema kwamba kuna kitu ambacho wamekikosa.
Mpaka hapa tulipofika tunaweza tukamtaja kuwa ndo top striker sasa Fiston Kalala Mayele baada ya hiki ambacho amekifanya kwenye kombe la shirikisho.
Hahitaji macho ya roho. Yaani kwa macho tu ya nyama unaona, na sijui namna gani ambavyo anaweza siwe mfungaji bora. Na labda naweza nikasema kwamba inawezekana hata akaingia kwenye kinyang'anyiro cha mchezaji bora wa michuano, kwa sababu top performer wa hii michuano amehusika na magoli 10, amefunga magoli 7, ametoa assist 3, lakini pia ametoa pasi ya kabla ya pasi ya goli 1. So jumla amehusika na magoli 11 moja kwa moja ya Yanga Afrika. Hakuna namna ambayo unaweza kumtaja kiwepesi hivyo. Ni mchezaji ambaye ame prove kwamba ana deserve kuwa pale alipo.
Wengine watu wanaweza sasa kuwa na wasiwasi atasalia kweli kwa wananchi kwa lile, maana macho ya walio wengi wanamtazama sasa.
Mpira wa biashara, sijui, inawezekana Yanga wana mechanism ya kumfanya asalie, lakini pengine ingekuwa ni zamani tungeweza kusema kwamba ataangalia watu wanavyompenda, lakini kwenye zama hizo ambazo mchezaji anaangalia zaidi biashara, nafikiri Yanga wanapaswa kukunjuka tu mfukoni. Ni ngumu kupambania vita, hasa katika wakati huu ambao Afrika ina shida ya mastriker na dunia nzima ina shida ya mastriker. Akapatikana striker yoyote na ukakumbuka kwamba mpira ni mchezo wa muda, sijui inawezekana wana mechanism ya kumbakisha, lakini uhakika mdogo nilokuwa nao atawaniwa na timu nyingi.
Kipi kitakuwa na faida kwa Young Africans kati ya mzigo na kusalia naye? Yaani watu wameleta zaidi ya mabilioni wanataka kumchukua, wao wachague kipi, wasalie naye au wachukue mzigo ili waingie sokoni tena?
Yanga Afrika wakisalia na Nabi na Djigui Diarra ndio watakuwa kitu bora zaidi.
Na kwa kwingine wachukue mzigo tu.
The rest ibaki kuwa ni maamuzi yao. Kwa nini nimewataja hao watu wawili? Djigui Diarra nafikiri kinachomfanya siende kucheza kwenye timu nyingi kubwa labda ni kimo chake, labda kwenye goalkeeping sasa hivi Djigui Diarra ana kila kitu, lakini kimo chake sio, sidhani kama amefika futi 6 na point. Sidhani.
Sawa sawa.
Timu nyingi zinapenda magolikipa wenye futi 6 na point. Lakini ukimtoa Djigui Diarra leo, Yanga kuja kumpata goalkeeper mwenye uwezo wa aina yake ni ngumu, wata struggle. Ni ngumu kumpata Mayele, ila unaweza kupata wafungaji wengi.
Sawa sawa.
Ni ngumu kumpata Nabi kwa sasa,
Ndio utapata makocha wengi.
ila wanaweza kupata makocha wengi. Ni ngumu kumpata Djigui Diarra, ila wanaweza kupata magolikipa. Kwa mfano, goalkeeper ambaye anaweza kupiga mpira mbele wapo wengi. Goalkeeper anayeweza kudaka wapo wengi. Goalkeeper anayeweza kupangusa cross wapo wengi. Lakini goalkeeper mwenye footwork ya aina yake na anayeweza kutengenezea mashambulizi ya namna ile wapo wachache bro. So mimi naamini Yanga Afrika wakitaka kufanikiwa wabaki na Nabi na Djigui Diarra.
Nafikiri hata mchezo wa juzi umeonyesha tofauti wake na mlinda mlango wa USM Alger.
Yes.
Namna alivyokuwa anaanzisha mipira yule mlinda mlango wa USM Alger.
Yani angalia Djigui Diarra namna ambavyo alikuwa na confidence kubwa. Mapema tu ilibaki 1v1 akaicheza, na kinachompa credit anatoa kwa mguu, anatoa kwa mkono.
Akacheza, yes.
So goalkeeper anatengeneza tofauti kubwa sana wa matokeo kwa Yanga Afrika this season. Mpaka tunavyozungumza na saves 22, 21, 22, 21 kwenye michuano hii. Alikuwa na save 19, juzi kafanya save karibu 3 pale. Huwezi ukasema ni goalkeeper mwepesi hivyo. Top goalie inawezekana hata kaingia kwenye kinyang'anyiro cha goalkeeper bora wa michuano, sababu ameruhusu magoli machache. Baada ya juzi ameruhusu magoli 7 nafikiri. Kama karuhusu magoli 7, hauwezi ukazungumza hivyo kiwepesi hivyo. Yeye amecheza mechi 10 tu, ameruhusu magoli 7. Na Yani ni goalkeeper ambaye ameruhusu magoli machache kwa waliofika finali, kwa sababu Ben Bot karuhusu magoli 8. Juzi ilikuwa goli lake la 9 kuruhusu. Hauwezi ukazungumza kiwepesi hivyo. Ni cheat code moja ya hatari sana ambayo Nabi anaitumia sana kutengeneza mipango yake.
Pengine watu wanaamini kwamba hiki kilichofanyika msimu huu kinaweza kikachukua wakati mwingine mzito kuelekea kwenye kipindi kingine kijacho kwa Yanga Afrika kufika huko. Nini ambacho pengine Yanga wanapaswa kumaintain kuelekea kwenye michuano hii kwa msimu unaokuja? Tumalizie hapa.
Nafikiri wanapaswa kusalia na wachezaji bora, wanapaswa kusalia na uongozi wenye determination kama ambavyo wamefanya msimu huu. Pia wanahitaji kuingia sokoni. Mwakani wataenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika ambapo walianzia pia msimu huu. Wanahitaji kumaintain kile walichokianzisha. Kwao kucheza nusu fainali isiwe jambo la kujiuliza tena, iwe ni sehemu ya kawaida. Lakini pia wanahitaji kuingia sokoni kusajili wachezaji wa daraja la juu, hasa kwenye eneo la mawinga na eneo la ushambuliaji, kwa sababu nje na Mayele the rest waliosalia hawawezi kukupa kila anachokupa Mayele. Wanahitaji pengine kumpata mtu ambaye atakuja compete na Mayele. Otherwise wana timu ambayo sio mbaya kabisa. Na nafikiri pia wanaweza kaongeza kiungo nambari 10 mmoja ambaye atakuwa anasaidizana na Stephane Aziz Ki. Sijui namna gani watakavyo settle issue ya Fei, lakini ni wazi kwamba wanahitaji nambari 10 mwingine ambaye atakuja ku compete na Stefan.
Bana, shukrani sana.
Shukran.
Ni Nazareth Upete, tangazaji la kandanda kutokea shirika la utangazaji Tanzania TBC. Baada ya kile ambacho kimefanyika, tumtakie majukumu mema na kwenda kuingia kwenye kipindi kwa ajili ya kuwahabarisha Watanzania na umma wa walio wengi kupitia kipindi cha michezo. Mimi nikwambie tu kwamba endelea kututazama kupitia Ayoma Media YouTube, Ayoma TV, Instagram na mitandao mingine ya kijamii Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana vivyo hivyo kama Ayoma TV ili uendelee kupata zile zilizokuwa nyingi za kimichezo ambazo tunazisogeza kiganjani mwako. Jina langu naitwa Alhaji Zuberi Mputa, sambamba na Jafet Mipango. Assalamu alaikum.